Wachangamke, waache kulala na kunilaumu. Wakiendelea kulaumu wataendelea mpaka mwisho, wanazeeka na marasta zao na ndevu zao, na mimi bana naendelea kunyorosha tu barabara na industry ya Malindi. Ah, bro, kusema kweli, yani mimi ndo nimeamini kwamba mimi ni Mr. Malindi kwa sababu washikaji yani wanafikiria kwamba yani mimi nilienda na hela wakati hata wewe mwenyewe ulikuwa, kuna baadhi ya wasanii kina Medallion kena nani walikuwa pale na kila mtu alilipwa na yule muhusika aliyekuwa anafaa kuwalipa. Mimi sikuhusika na pesa yoyote mpaka dakika za mwisho, kwa sababu pia mimi nililipwa na yule yule muhusika mmoja.
Inakuaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media by the way, na hii ni 2024 by the way. Sisi tunasema by the way ni asante sana kwa Mungu pia kwa kutufikisha huu mwaka ama kwa kuona huu mwaka mpya. Unajua haikuwa rahisi, so tumefika mwaka mpya na saizi tuko Januari na tunakuja saizi tuna morali nyingine kubwa sana. Na by the way, mimi niko hapa, nimekuja hapa Malindi, tuko hapa Malindi tunapiga mastori kibao, na leo hii kama kawas, by the way, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi ama sisi tumekuwa tukiviona kwenye mitandao, tunavisikia, tunatumia ma message, tunaona mastori mwa magrupu kibao kuhusiana na event ambayo ilifanyika 31st ambayo ilikuwa ni ya hapa Malindi Buntwani. Ilikuwa na wasanii wengi, ilikuwa na watu wengi sana, washikadau. Sasa by the way, ni show ambayo ilileta watu malaki maelfu, watu wengi sana walikuja. Na so mimi niko hapa napiga story na wana amazing G Njita ama Young Njita ama ukipenda Mr Malindi, na nimekuja hapa tupige story kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikirahisi sana kwamba Mr Malindi kuna maelfu fulani alihepa nazo, kuna pesa fulani alihepa nazo. Inakuwaje bro?
Poa mzee, nashukuru Mungu ni mwema sana.
Happy New Year mwanzo.
Happy New Year to you.
Uko poa?
Mimi niko poa sana nashukuru. Ya mambo yanaenda kama kawa kama dawa, umenikuta kwenye mishemishe zangu za kurekebisha mambo ya Malindi.
Sisi tuko tunatembea tembea hivi tukakuona tukajua hatuwezi taka tukupoteze kwa sababu kukupata pia noma.
Eh bana, busy busy busy, tunatafuta hela.
Hadi 2024 shughuli zikoje na 2024 kwako imekuwaje? Unaionaje hii? Hii 24 tunaitwa bwa ama tunafanyaje?
Kwanza 2024 ni mwaka, nafikiri ni mwaka ambao kwangu katika mziki tuko na album tunafaa kuiachilia, tuko na project kibao tunafaa kuziachilia, kwa sababu mwaka jana alikuwa na focus sana na mambo na kutafuta connection na mambo na event, lakini mwaka huu kidogo nitakuwa na focus na kutoa nyimbo yani na kutoa mziki ya.
Okay. Saizi by the way tuko hapa hivi nimekutafuta sana kwa sababu kuna kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua ama kikisumbua watu, hata pia umekiona pia uliposti kwamba wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao wanasema we Njita alienda na pesa zake, Njita alienda na pesa zake. Hebu tufungulie hapa, hebu tuambie ulienda na pesa ngapi?
Ah, bro, kusema kweli yani mimi ndo nimeamini kwamba mimi ni Mr. Malindi kwa sababu washikaji yani wanafikiria kwamba yani mimi nilienda na hela wakati hata wewe mwenyewe ulikuwa, kuna baadhi ya wasanii kina Medallion kena nani walikuwa pale na kila mtu alilipwa na yule muhusika aliyekuwa anafaa kuwalipa. Mimi sikuhusika na pesa yoyote mpaka dakika za mwisho, kwa sababu pia mimi nililipwa na yule yule muhusika mmoja. Sasa watu wakisema kwamba oh, sijui nilienda na hela, ni habari ambazo mimi sizielewi, kwa sababu wanajaribu kunichafulia brand yangu, lakini kusema ukweli wale watu naofanya kazi nao, kwanza upande wa endorsement zangu wanaelewa hii issue, na hata pia kena waziri kena governor walielewa hii story, so waendelee tu kupiga kelele, lakini ukweli unajulikana.
Okay.
Wanatafuta kiki, wanatafuta kiki na Mr.
So kiki na Njita.
Malindi bana.
Kwa Facebook ukasema yani show ilijaa na hakuna hata msanii wa Nairobi alikuja ama wa nje, lakini ilijaa hata kuliko show ile nyingine.
Bana, kwa sababu mi kitu niliamini juzi ni kwamba tuko na watu wanatufuatilia sana. Sema tu tunahitaji kuwa na umoja. Kama unaona juzi tumeunganisha wasanii karibu 50, umeona, na kila mtu amekuja na nguvu yake kwenye bodi na tukaweza kujaza uwanja. So ni kumaanisha tuko na support kubwa sana kutoka kwa watu wetu ambao wako hapa hapa Kilifi.
Okay.
Muhimu tu ni ile kuja pamoja na kuleta upendo kwenye tasnia, kuacha hizi bifu za kijinga kijinga, sijui waelewane na huu na huu na huu, hakuna kitu kama hiyo itatufikisha mbali.
Pia nilipiga story na Mitaki Sauni, akawa ananiambia, anasema kwamba kuna wewe, kuna kama kina Lilimizi, nyinyi jamaa mna connections kibao sana, lakini wakati kuna show kama hizi zinakuja, performance kama hizi, nyinyi hamtafuti wasanii ambao wako kwenye game, mnatafuta wasanii ambao waliacha mziki kwa sababu nyinyi mnanyonya, mnakula jasho ya wasanii wenzenu.
Sasa yeye alifikaje pale? Kitu ya kwanza yeye alifikaje kwenye hiyo show? Kwa sababu yeye ongea hivyo na mwisho wa siku sisi ndo tulimsuggest awe kwa hiyo show. Umeona? Alafu kitu kingine ni kwamba Mimi connection yangu na kuwa na hao viongozi ni kumaanisha niko kwenye ile sekta ya kuorganize event, ya kufanya vile vitu ambazo wale jamaa lazima niwaeke karibu. Na si kila show nitaweka msanii. Kuna show zingine naweka madansa, show zingine naweka maakro, ushaona? So yeye asikae akafikiria kwamba eti kila show anafaa awe pale. Na kuna vitu vingine, hata kuna show zingine si za mambo na wasanii, lakini mimi ndo nazipanga, ni za vitu vingine, umeona? Alafu pia mimi kitu naweza jaribu kumwambia, yeye amenitangulia kwenye industry, kwenye game. Sasa inasikitisha sana kuona mtu kama yeye ambaye yeye ndo alikuwa anafaa awe na hizi connection ambazo mimi niko nazo, anakuja anaongea mbele ya media eti oh, Njita ako na connection. Mbona yeye asiwe na connection na yeye ndo alianza kitambo? Kwa nini? Hiyo ni kujidhalilisha hata yeye mwenyewe kwenye media. So kitu namwambia ni kwamba asitarajie kwamba show inayofanyika mara moja kwa mwaka ndio show ambayo yeye anaiaminia. Kuna show nyingi sana pia yeye akitaka anaweza ziandaa na akaenda kutafuta connection. Hakuna kitu ambacho kinamzulia yeye kutafuta hizi connection. Yeah.
2023 tumepiga show nyingi sana na uliposti pia hiyo pia ukasema kwamba wewe ndio hakuna msanii yote ambaye amepiga show nyingi, amepiga pesa nyingi. Ukasema hivyo. Alafu pia nikapiga pia story na wawili watatu pia kama Medallion akaniambia pia, akasema hakuna kitu kama hiyo. Kuna wasanii ambao walipinga wakasema hamna kitu kama hicho. Wao ndio walitengeza pesa nyingi.
Bro, mitandao haifichi. Sawa, mitandao haifichi. Tuseme tu, tuanze tu kuanzia huo mwaka jana uliopita. Nenda kwa page za hao wasanii ambao unasema wanapinga. Uangalie waliposti show ngapi. Na mimi uje kwangu uangalie niliposti show ngapi. Mimi nimeandaa show mpaka kena Chikuzee, kena nani nimewaweka na sikushika maiki. Nimewafanyia tour kena Regan, kena nani, kena Simba Zee, kena Trix. Mimi idea yangu ya kuwaleta pamoja ni idea yangu. So wao wanaosema hivyo kaangalie page zao. Kama walifanya show zaidi ya 5, zaidi ya 10, tena ambazo wameziandaa wao wenyewe bila kuitwa. Bro, waje hapa na wewe uje hapa, mimi niende banki pale niwape kitu. Sawa? Hii na challenge wao.
Okay, nakubali sana. So kuna challenge ambayo imewekwa hapo hivyo, ni tuione. Okay, huu 2020 2024 bana, mashabiki wako, mafans watarajie nini?
Mafans watarajie album, watarajie shows, watarajie event, watarajie connection kubwa zaidi ya zile nilizozitengeneza mwaka jana, sababu nimekuwa karibu na waziri, imekuwa issue. Je, nikiwa karibu na Ruto? So ambie mwaka huu zile connection nitakazozifanya zitakuwa kubwa sana, na wale ambao wameendelea kulala wanangoja kusema Njita oh, sijui kwa sababu ako na connection hivi na hivi, waendelee kukaa hivyo hivyo, wasichangamke tu, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu kinamzulia mtu kama yeye anapenda kufanya chenye anataka. Umeona, ofisi ziko wazi na mimi nilipoenda walinipokelea. Kwa nini wao washindwe kuenda? Wabaki kunilaumu mimi? Wasinilaumu pia, wao wana miguu wana mdomo, waende kwa hizo ofisi kutafuta connection bana.
Ni jamaa wachangamke.
Jamaa wachangamke, waache kulala na kunilaumu. Wakiendelea kulaumu wataendelea mpaka mwisho, wanazeeka na marasta zao na ndevu zao, na mimi bana naendelea kunyorosha tu barabara na industry ya Malindi basi. Yeah.
Aminia sana bana, shukrani sana kwa time yako bana. Hongera sana na kila la heri G.
Safi sana Shampuz.
E bana, mastori kibao sana na wana amazing G, Mr. Malindi ukipenda Young Njita. By the way amesema bana, wewe wale ambao wanazidi kulala bana, itabidi amewaamsha, ni tuchangamke by the way. Make sure the guy the camera Tajiri Jeff, na pia hii ni Shampuz Media. Tu follow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, afu itakuwa inapendeza sana. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis.